Hello wanadostaja, habari za siku. Natumaini mko salama pamoja na familia zenu. Poleni na majukumu ya malezi ya watoto, lakini hata wajawazito hongereni na nawakumbusha kuendelea kujiandaa kufanya maandalizi kwa ajili ya kujifungua. Naomba muendelee ku like video zetu, kushare na watu wengine, lakini pia ukipata access ya kuweza kushare link ya group letu la WhatsApp pia unaweza ukaendelea kushare. Karibuni tena. Leo tutajifunza ama tutaangalia namna ya kuweza kumsaidia mtoto ambaye anapata kwikwi. Mtoto mchanga ambaye anapata kwikwi. Nikisema kwikwi naamini wote mnaelewa. Kwikwi kwa mtoto mchanga baada ya kunyonyesha. Hiyo pia kuna baadhi ya watu inawapa changamoto, na kuna baadhi ya watoto pia ambao kwikwi inawasumbua zaidi. Inategemea na maybe hali halisi ya mama, namna ambavyo anamhandle mtoto wake wakati wa kunyonyesha. Ama saa nyingine kwikwi inaweza ikaja tu hata bila wakati ambao sio wa kunyonyesha. Kwa hiyo saa nyingine hawa watoto wachanga ambao wako chini ya mwaka wanatesekaga sana na kwikwi baadhi. Kuna watoto wengine hata wanazipata mara moja moja. Tunaonaga watu wazima wanatuambia mwache anapanua mapafu nini hivyo. Kwa hiyo kwikwi ni kitu ambacho ni cha kawaida kinatokea. Lakini sasa kikiwa kimezidi kupita kiasi napo sio sawa. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie namna ambavyo tunaweza kumsaidia huyo mtoto ili kumpunguzia kupata kwikwi sana. Kwikwi kwa wataalamu wanasema kwamba hata mtoto akiwa tumboni anaweza akawa alikuwa anapata kwikwi. Lakini sababu ya kupata kwikwi kwa watoto wachanga saa nyingine ni kwa sababu mfumo wao wa umeng'enyaji wa chakula unakuwa bado haujajengeka vizuri. Lakini pia wataalamu wetu wanaendelea kutuambia kwamba kwa utafiti ambao ulishawahi kufanyika, wanasema kwikwi ni muhimu katika ukuaji wa ubongo wa mtoto na maendeleo ya upumuaji. Kwa hiyo kwikwi kama ni hatua nyingine ya ukuaji kwa mtoto na ni hatua ya kwanza kukua tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida. Lakini kwikwi husababishwa na kubana kwa ghafla kwa misuli au msuli wa kiwambo. Kwa lugha ya kigeni wanasema diaphragm, kinachotenganisha sehemu ya tumbo na mapafu. Kiwambo hicho hushtuliwa kwa watoto hasa wanapopaliwa na maziwa, na wakati mwingine hutokea tu yenyewe. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukashangaa katika kumnyonyesha mtoto, mtoto akapaliwa maziwa alafu then ukashangaa anaanza kupata kwikwi. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kuonyesha kwamba mtoto anakuwa na ana afya njema pia. Sema kuna wengine zinawazidia too much, lakini kuna wengine wanapata tu mara chache. Isikutishe sana kama sio too much, wala usipate mawazo. Hapa tuone namna ambavyo unaweza ukamsaidiaje mtoto ambaye ana kwikwi. Kwa sababu unaweza ukamwacha kwa kipindi kifupi, lakini ikiwa inaendelea sana inabidi umsaidie ili calm down aweze kuwa sawa na iache. Kwa kawaida watoto wao kwikwi ni kitu ambacho wanaweza wakalala nacho isimsumbue, tofauti na mtu mzima, ile ukipata kwa unakosa usingizi, lakini kwa mtoto anaweza akapata kwikwi hata usingizini na akaendelea kulala tu, inakuwa haina shida. Lakini kwikwi inaisha yenyewe mara nyingi kwenye dakika 5 mpaka 10 inaweza ikaisha tu yenyewe bila kuchukua hatua yoyote. Lakini kama una wasiwasi na hizo kwikwi, kama umeona zimekuwa too much au zinachelewa kumalizika, tunaweza kumsaidia mtoto kwa kufuata njia kadhaa hapo ambazo nitazieleza. Kwanza, mchukue mtoto wako umcheulishe baada ya kumnyonyesha. Hiyo tunafanya kwa ajili ya kupunguza mtoto kupata kwikwi. Watoto wanaweza kuanza kwikwi wakati ananyonya kwa sababu labda ya ile hewa iliyozidi tumboni inayomsumbua ikaweza kusababisha kwikwi. Lakini unambeba mtoto wako kwenye bega, kisha unakuwa unamgonga gonga mgongoni taratibu, inaweza ikamsaidia pia kukata hiyo kwikwi.
Lakini mnyonyeshe mtoto polepole. Kama utaona mtoto wako anapata kwikwi wakati wa kunyonya, itakuwa imesababishwa na kumnyonyesha kwa haraka haraka saa nyingine, lakini jaribu kumnyonyesha mtoto polepole huku ukimpa wakati wa kupumua kila unapombadilishia titi. Hii itasaidia kupunguza nafasi za mtoto kupata kwikwi wakati wa kunyonya. Lakini pia jambo lingine, unaweza ukamnyonyesha mtoto anapokuwa ametulia. Jaribu kumnyonyesha mtoto wako akiwa hajapata njaa kali na kuanza kulia. Hii itamsaidia pia kuepukana sana na hizo kwikwi za mara kwa mara. So unaacha mtoto anakuwa na njaa sana, anapata hasira, analia, alafu wewe ndio unamwekea nyonyo. Tunaona na tunajua kwamba watoto akiwa na hasira sana afu ukawa unamnyonyesha, anakuwa ananyonya kama kwa hasira. Kwa hiyo inaweza ikamsababisha mtoto kupata kwikwi. Tunapoendelea kujifunza, naomba muendelee kushare video hizi pamoja na kusubscribe, lakini weka notification ili ninapoweka video mpya uwe wa kwanza kupata taarifa. Tuendelee kujifunza malezi, lakini hata kwenye swala la wajawazito tunatoa ushauri, tuna group la WhatsApp, karibu karibu ujiunge. Tuendelee na namna ambavyo unaweza kumsaidia mtoto wako kupunguza kwikwi. Mbebe mtoto wako kwa wima baada ya kumnyonyesha. Mkao huu kwa dakika hata 20 au 30 itamsaidia chakula kutulia tumboni na kuhakikisha mmeng'enyo wa chakula katika tumbo la mtoto unaenda vizuri. Lakini itasaidia pia hewa kutoka tumboni mwake. Na kama unamnyonyesha mtoto kwa kutumia chupa, hakikisha kwenye chuchu ya chupa imejaa maziwa kabla ya kumwekea mdomoni. Punguza hewa kwenye chuchu ya chupa, kupunguza hewa ya ziada kuingia tumboni kwa mtoto kusababisha kwikwi mbaya. Lakini pia hakikisha midomo ya mtoto wako imefunguka vizuri kwenye chuchu yako. Msikilize mtoto anaponyonya. Iwapo utasikia sauti ya kugugumia, inamaanisha mtoto wako hajanyonya vizuri chuchu yako, na hali hii itapelekea kuingiza hewa ya ziada tumboni itakayosababisha kwikwi kutokea. Lakini pia jambo jingine ambalo unatakiwa kuzingatia sana ni kwenye wakati unanunua zile chuchu ambazo tunawanyonyesha watoto maziwa. Nunua chuchu au chupa yenye chuchu sahihi kwa mtoto. Kama unamnyonyesha kwa kutumia chupa, hakikisha mtiririko wa maziwa katika chuchu ya chupa sio wa haraka sana au taratibu sana kwa mtoto wako. Kama chuchu ya chupa inatoa maziwa kwa kasi sana, itamsababishia pia mtoto kujaa haraka na kusababisha maumivu. Kwa hiyo chuchu ya chupa ikiruhusu maziwa kutiririka polepole sana, inaweza pia kumfanya mtoto aliye na njaa kufadhaika na kunyonya kwa nguvu huku akiingiza hewa kwa wingi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini na mtiririko sahihi katika chuchu ya maziwa. Unategemea na umri wa mtoto, kwa sababu hawa watoto wachanga spidi ya nyonyo yao inatakiwa iwe tofauti na hawa watoto wakubwa. Ndio maana wanapokuwa wakubwa saa nyingine kuna watu naonaga wanaongeza size ya lile tundu. Anaongeza kidogo, anaongeza katundu. Okay, kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwenye swala hilo la mtiririko wa maziwa yanayotoka kwenye chuchu. Lakini pia mara baada ya mtoto kunyonya, epuka kazi nzito kwa mtoto kama vile kumrusha juu na chini au michezo ya kutumia nguvu nyingi kama vile kukimbia sana. Takiwa akae atulie ili chakula alichokula au maziwa aliyokula yatulie tumboni. La unaweza ukaacha kwikwi ikaacha yenyewe. Kama unaona sio too much, muache tu impate ili anavyoipata vile taratibu inasaidia katika ukuaji wake. Kwa watoto wenye umri zaidi ya mwaka mmoja, wanapopata kwikwi mara kadhaa huwa inaacha yenyewe. Lakini mara nyingi sana kwikwi za mtoto mara nyingi sana kwikwi za watoto zinaachaga zenyewe. Lakini ukiona kama imekuwa too much, sasa chukua hatua, lakini ikibidi hata kumpeleka kwa daktari. Nawakumbusha tu kwamba ukiona kwikwi imeenda kwa muda mrefu sana usipuuze. Kama imeenda kwa kipindi kirefu sana baada ya kunyonya au anaonekana anateseka zaidi, hebu fanya bidii yako uende ukamwone daktari ambaye yuko karibu kwa hapo. Lakini kuwa makini na njia za nyumbani zinazotumika kukomesha kwikwi. Usitumie njia za kumaliza kwikwi kwa watu wazima Kama watoto wako ni wachanga au wadogo. Kumbuka mwanao bado mdogo, koo lake la chakula na tumbo bado havijakomaa, hivyo tumia njia salama kwa mtoto. Tunasema hivyo kuwa makini kwa sababu watu wazima wana tabia ile ya kuzuia kwikwi kwa kubana pumzi. Usije ukajaribu hivyo kwa mtoto. Don't do that. Kabisa kabisa kwa mtoto. Fanya hivyo wewe mtu mzima mwenyewe, lakini mtoto usimbane pumzi. Lakini kwikwi ni kawaida na mara nyingi hazimdhuru mtoto. Nimesema kama zimezidi peleke mtoto kwa daktari. Lakini kwa watoto kwikwi ni ishara ya kuwa wanawekwa mikao misa nyingine mibaya wakati au baada ya kunyonyeshwa, wanatakiwa kunyonyeshwa polepole na mahitaji ya muda wa kupumzika pia baada ya kunyonya. Lakini tafuta msaada wa kitabibu ikiwa mtoto wako anaonekana kwenye maumivu na kwikwi kuchukua muda mrefu. Nadhani unaweza kuwa umepata picha kidogo kwenye swala la hili la kwikwi kwa mtoto mdogo au mchanga. Nakaribisha maoni, ushauri, lakini kama una maswali tucheki WhatsApp, tuna group. Lakini nawakumbusha endeleeni kushare video hizi kwa wingi sana, lakini pia mfanye kusubscribe na kuweka notification ili uweze kupata taarifa pale ninapoweka video mpya. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni tena Dostaja Daily Tips. Bye.